Let me say now, pahali imefika sasa ni sawa, it's okay. Sasa wacha sasa tuone vile itakuwa.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mbunge wa eneo bunge la Mbeere North Mheshimiwa Leonard Wamuthende sasa hivi yupo taabani, kwa sababu hata baada ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi mdogo ambao ulifanyika tarehe 27 mwezi uliopita, sasa kuna kesi ambayo tayari tunapozungumza sasa hivi imefikishwa mahakamani, kesi ambayo inapinga kuchaguliwa kwake kama mbunge wa eneo bunge la Mbeere North. Kitu cha kwanza kabisa watazamaji wangu, habari zinasema ya kwamba yeye yale majina ambayo aliyatumia kugombania kile kiti cha ubunge pale Mbeere North ni kinyume kabisa na majina ambayo alikuwa anayatumia hapo awali. Ripoti zinasema ya kwamba yeye sio registered voter kule Mbeere North, na kwa hivyo hata baada ya bunge la kitaifa kumwapisha na kumuingiza ofisini kuanza kazi rasmi, bado uongozi wake haujulikani kwa sababu ile petition ambayo imepelekwa kule mahakamani, hiyo ndio itakuwa inaamua, hiyo ndio itakuwa inapeana uamuzi wa mwisho kama Leonard Wamuthende ataendelea kuwa ofisini ama yule mwingine kutoka kwenye upande wa United Opposition Newton Karish ndio atachukua ofisi ya eneo bunge la Mbeere North. Kabla ziendelee kukuelimisha na kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yanamkumba ama yatakuwa yanamkumba Leonard Wamuthende kabla ya mwaka wa 2027, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo ambayo yalifanyika kule Mbeere North ni mambo ambayo yalikuwa kinyume kabisa na matarajio ya wananchi. Wengi hawakuwa na imani na huyu Leonard Wamuthende. Watu wengi walikuwa wamesimama na Newton Karish, na kwa kweli walijitokeza kwa wingi kusimama na Newton Karish kutoka kwenye upande wa United Opposition. Lakini vile ambavyo viongozi wa UDA waliingilia huo uchaguzi ni jambo ambalo sasa huenda likamwathiri huyu Leonard Wamuthende, kwa sababu zile petition ambazo zinazidi kupelekwa kotini zinazidi kupinga uongozi wake ambao unaonekana kabisa haukuwa wa halali. Huo tu ni uongozi ambao tunaweza kusema kwamba aliupatiwa tu, kwa sababu ni kwa nini viongozi wa UDA wakaingilia huo uchaguzi? Na hata kama huyu Leonard Wamuthende kama kweli alikuwa ameshinda kwa njia ambayo ni halali, mbona hakuna sherehe zozote ambazo zilifanyika? Mbona watu hawafurahii? Mbona watu hata hawajitokezi kumshangilia huyu mbunge wa eneo bunge la Mbeere North? Kwa sababu wanajua kabisa chaguo la Leonard Wamuthende sio chaguo la wananchi, hilo ni chaguo la UDA. Na ushahidi upo, kuna watu ambao wamepeleka ushahidi kotini kuoneshana vile ambavyo huo uchaguzi ulifanyika kwa njia ambayo ilikuwa inampendelea huyu Leonard Wamuthende aweze kushinda kwenye lile eneo bunge la Mbeere North. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pia nayo sasa hivi ipo taabani, kwa sababu licha na hizo vurugu zote, fujo na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa kwenye huo uchaguzi, IEBC imebaki kimya. Na hata hii IEBC, watazamaji wangu, ndio ujue kabisa inafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Iliendelea tu mbele na kutangaza ushindi wa Leonard Wamuthende, na dakika ya mwisho ndiposa hizo kura ziweze kuhesabiwa na kutangazwa. Uliona vile ambavyo viongozi, mawaziri waliingilia vituo vya kupiga kura, wakaingilia vituo vya kuhesabu kura, wakaleta ghasia, wakaleta maofisa wa polisi. Yani ikakuwa sasa United Opposition haina la kusema tena, kwa sababu serikali yote ni kama imekuja na kusimama na Leonard Wamuthende. Lakini watazamaji wangu wa Swahili wanasema kwamba hakuna refu lisilo na mwisho. Kama huu uchaguzi ama kuchaguliwa kwa Leonard Wamuthende hakukuwa kwa njia ambayo ni ya halali, basi haki itapatikana na wananchi watapewa kiongozi ambaye walikuwa wamemchagua kwa hiari yao, si kiongozi wa kulazimishwa, sio kiongozi ambaye walimnunua ama kwa kununua kura ndiposa aweze kushinda pale Mbeere North. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Leonard Wamuthende akizungumza baada ya kuapishwa na baada ya petition kupelekwa kule mahakamani ili kupinga kuchaguliwa kwake kama mbunge wa eneo bunge la Mbeere North. Ako na lipi la kusema? Atajitetea vipi? Kwa sababu ako na maswali mengi ambayo yanamsubiri aweze kuyajibu Kuhusiana na huo uchaguzi mdogo wa kule Mbeere North. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kitambulisho ni lipi?
Sababu kuna kesi kotini, tukupe tu muhtasari. Kuna kesi ambayo imetundikwa leo kotini
Yeah.
Naam.
kusema kwamba yule ambaye aliyechaguliwa si yule ambaye anastahili kuapishwa kule bungeni.
Yes.
Sasa wewe ni nani?
Sasa kwanza umesema iko kotini na ningependa tusiingilie sana, lakini jina langu kamili ni Leo Wamuthende Njeru. Hilo ndilo jina langu. So hao mambo ingine wanasema sijui wanasema kila mtu ako, unajua kotini ni ya kila mtu na mtu ako na haki kwenda kotini, na nafurahi wameenda kotini, manake unajua pia mimi unajua ukipata nafasi yeah?
Na Muriuki ni nani?
Muriuki si jina lako na Njeru?
Muriuki ni nani?
Kwa sasa Njeru ni jina langu. Kwa sasa mimi naitwa Leo Wamuthende Njeru.
La mwisho.
Muriuki ulilitoa.
Yes. Hilo ni la hapo awali.
Ulilitoa wakati gani na kwa misingi gani?
Yeah. Ni kwa sababu ya mambo ya siasa. Na wanasiasa wengi sana wanafanya hivyo. Ukiona hili jina ndilo wananchi wanapendelea, unalichukua. So hiyo sio jambo ati ni geni sana. Ni vile watu hawataki kukubali. Na mimi nafurahi hakuna mtu anasema sikumshinda, wanasema mambo ya jina. So wacha iende kotini na nitarudi hapa nikiwa na pesa nyingi, manake nitawakula hiyo pesa.
Naam.
Unajua mtu akienda kotini pia anasumbua watu.
Kuna wale wanasema ulibadilisha sababu pengine ulikuwa na kesi za masuala ya ugushi, masuala ya ufisadi, pengine ndio ulibadilisha jina.
No, halo, wacha nijibu hilo.
Haswa Fred labda akijibu hilo mheshimiwa, nataka nilipatie msingi hilo swali lake kwamba wengi wanasema hawakuwa na kujua, ijapo umetueleza jinsi ambavyo hata mwaka 2017 ulisimama, lakini wengi wanasema
Yeah.
Ugavana.
walikuja kukujua zaidi wakati ambapo kulitokezea sakata ile ya usambazaji wa oksijeni katika hospitali kuu ya Kenyatta, na wengi wakasoma mitandaoni, kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari kwamba ulibadilisha jina ili kuondokea ile kesi na ukala hati kiapo, kwa maana affidavit ambayo imekuwa ikitamba mitandaoni. Ukweli uko wapi mheshimiwa?
Ukweli ni kwamba kama wanahabari pia nyinyi mnafaa mnafanya uchunguzi kidogo. Kwanza huwezi hepuka kesi kwa kubadilisha jina.
Na mtazamaji, huyu Leonard Wamuthende anazidi kujitetea na kusema ya kwamba yeye ni registered voter, kinyume na madai ya kwamba yeye sio registered voter wa kule Mbeere North. Lakini mi najua watazamaji wangu, haki itapatikana ile siku ambayo atafika pale mahakamani, kesi yake ikianza kusikizwa rasmi, kwa sababu sio muda mrefu kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaanza kusikia zile petition ama zile challenge ambazo zitakuwa zinapinga kuchaguliwa kwa huyu Leonard Wamuthende. Na unajua sasa hatujui hii kesi itaenda mpaka lini, inaweza sukuma hata mpaka mwaka wa 2027. Unajua sasa hivi mahakama imekuwa ikisimama na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa hivyo kesi zingine huenda zikajikokota mpaka mwaka wa 2027, lakini hata ifike mwaka wa 2027, hapo sasa ndio serikali ya Kenya Kwanza watajua mbivu na mbichi, ni nani ambaye atakuja kushinda kwenye uchaguzi mkubwa ujao. Huu tu ulikuwa uchaguzi mdogo, pengine United Opposition haikuwa imejipanga, kwa sababu kuna mambo ambayo yalitokea kwenye vituo vya kupiga kura, mambo ambayo yangezuiliwa na wale United Opposition ama viongozi wa United Opposition. Lakini United Opposition iliwaachia viongozi wa UDA wakatawala kwenye vituo vya kupiga kura. Wale viongozi wa United Opposition walikuwa wachache sana, hata kule dakika ya mwisho ndiposa huyo Leonard Wamuthende aweze kutangazwa mshindi. Serikali ilikuwa ime take over, yani ni kama ilikuwa ime take over IEBC na ilikuwa tayari kutangazwa kwa Leonard Wamuthende. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na maoni gani kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa dhidi ya Leonard Wamuthende kupinga ushindi wake kule kwenye eneo bunge la Mbeere North na madai ambayo yanaendelea kumkumba ya kwamba yeye sio registered voter wa kule Mbeere North. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na yapi ya kusema, na kama wewe ni wa kutoka kule Mbeere North, ulipiga kura, ulishuhudia vile ambavyo uchaguzi ulifanyika, unaona kweli Leonard Wamuthende alishinda kwa njia ambayo ilikuwa ni ya haki na usawa, ama ushindi wake ni kama ulikuwa ushindi wa kupatiwa? Niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na Na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.